Guys, huyu Peter K asijaribu kufungwa kwa nini seli ya wanaume. Kamua, watavuta hii kitu yake, wamkamue, wamvurute, wamvurute, wamvurute. Jamaa akitoka hapo sasa anakuwa mwanaume proper. Ona huyu anacheka. Ona huyu anasema ati ongeza volume sijasikia, rudia hapo. Asijaribu. Serikali msijaribu kufunga Peter K kwa sel ya wanaume. Jela ya wanaume akifungwa huyu jamaa ni kuharibu. Unajua sasa itakuwa mmempeleka mali free country. Amezungukwa tu, akipenduka tu hivi, nono, nyembamba, mrefu, akipelekwa kwa wanaume, wanaume kwisha. Asijaribu kupelekwa kwa seli ya wanaume huyu Prophet Peter K. Please government, please. Kasongo, kama unasikia maneno please. Huyu jamaa afungwe kwa seli ya wanawake. Apelekwe kama Thika Women's Prison, apelekwe ile prison nyingine ya Nairobi ya wamama, afungwe huko kwa wamama kwa sababu anachukia wanawake. Serikali, kwa sababu unajua hii kitu ina make sense. Piga like hapo kama unaona mimi nasema uongo. Huyu msee anapenda wanaume. Sasa government ikiamua impeleke kwa seli ya wanaume, what will happen? Do you think watakuwa wanasaidia huyu msee? Unadhani watakuwa wamerekebisha? Unajua si wanasemanga jela ni mahali pa kurekebisha nini? Tabia. Ama ni uongo? Si uongo. Jela ni mahali pa kurekebisha nini? Tabia. So, huyu jamaa tabia gani anafaa rekebishwe? Tabia ya ugayism, udu du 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 udu inaitwa ni di du disomodonize. Achana naye. Hii mambo ya kukonoria watu nyuma. Anafaa rekebisho hiyo tabia, si ndio? So huyu jamaa akipelekwa kwa jela wanaume, hawajamrekebisha, ndo amemuongezea kujua zaidi na kutest different tests. So akipelekwa huko si tabia na change. Wanaenda sasa ni kama wanampeleka level ingine sasa. Wanampeleka shule sasa, anaenda kujifunza proper free country, yani mali hata hatatumia drugs. Hata hatakuwa na spend pesa, hatakuwa na spend uongo nyingi. Yeye tu ni kazi kwa mpango, kazi kwa mpango. Yeye ni kukula tu makabeji. Sasa kitu serikali inaweza saidia huyu jamaa ndo arekebishe tabia. Arekebishe nini? Tabia. Huyu jamaa apelekwe kwa seli ya mama, wanawake. Unajua pale kwa wanawake kwanza, Pale kuna wale wamama wanakuanga wako na makio nyingi. Si mnanigeti? Si mnaelewa hiyo maneno? So watamukamua, watavuta hii kitu yake, wamkamue, wamvurute, wamvurute, wamvurute. Jamaa akitoka hapo sasa anakuwa mwanaume proper. Ona huyu anacheka. Ona huyu anasema ati ongeza volume sijasikia, rudia hapo. Wacha tabia mbaya wewe, siwezi rudia hapo. Hapo tunasema in low voice. So guys, umepata hiyo maneno? Mumenielewa? Hapo sasa at least wanaume tutasema justice has been done. Tumepata haki. Haki itakuwa sasa imetendeka right away. Hebu kama umewatch hii video mpaka hapa na hujapiga like, piga like. Chapa like kwanza ndo tuendelee. Chapa like. Leo hii nayo inabamba. So huyu jamaa akipelekwa kwa seli ya wanawake, sasa wanaume tutakuwa tumepata pure justice. Pure what? Justice. Apelekwe pale, wamama wamfunze adabu. Wamama pale kwa prison wamuonyeshe you are a man, you are not in our type. You are not in our type. Wampe mzigo, wampe mzigo, wampe mzigo mpaka jamaa akitoka huko yenyewe amerekebika tabia. Lakini wakipeleke kwa wanaume, mimi narudia tena, serikali. Serikali, na ningeomba mshare hii video ifikie huyo jaji. Share hii video kwa huyo jaji na kwa huyu lawyer anaitwa nani? Huyu lawyer anasimamia hii kesi. Kama uko na namba yake, share hii video imfikie, umwambie as men tunasema huyu jamaa asifungwe kwa jela ya wanaume. Maana atakuwa anarekebisha tabia. Atakuwa anaongeza tabia. Akitoka huko ndo atakuwa mofaya, mofaya. Sasa afungwe kwa mama. Na akifungwa kwa mama avalishwe skati. Hiyo ya mama. Alafu kwa hukumu yake iandikwe haruhusiwi kuvaa nini? Boxer ama suruali, akae hivyo kenoi na nini peke yake. Na hiyo dress tu peke yake, akaenge tu hivyo ili mama yote anataka ako free, ako free, ako free. Na adungwe shindani asipeane mimba huko.
Sawa? Yaani huko tu ni adabu afundishwe kwa hiyo jela ya mama tu, aonyeshwe, aonjeshwe asali, ajue hii asali ingine ina taste aje. Achane na hii asali chumvi chumvi, aonjeshe really asali ina taste aje. Ndio akitoka huko sasa huyu jamaa atarudi tena. Hey guys, na nimesahau kuambia wageni. Wageni karibuni sana, mnashindwa huyu jamaa gani huyu anabweka. Hapa ni ndani ya Biggy TV. Na kuna mtu huwa ananiwatch na haja subscribe na nakuona. Hebu subscribe hapo hivyo. Mimi naendelea kukupa vitu moto moto. Niliwaambia udaku haipendi makasiriko na inataka bidii. Hata mnitusi mnipige mawe. Mimi nitaete uzuri, kuna wenye wanafurahia. Sasa kama wewe ni mgeni ndio umefika hapa, first time umepata na hii video na umewatch mpaka hii dakika, piga hapo subscribe. Piga subscription hapo hivyo. Alafu kwani kitu na inaongea ni na hii simu iko na ukumbavu.
Comment will appear here.
Piga subscription alafu ulike video. Alafu kuna namba iko hapo. Simu nitumie hata ya kukunywa maji na kununua ndimu ya kutengeneza hapa ko.
Hello, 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 hello.
Tuma tu ka 20 bob. Tuma hapo hivyo. Kambao mnisupport watu wangu. Mkinisupport yenyewe nitaenda mbali. Ni watu wangu mkinishikilia tu mkono, mimi nitafika mbali. Anyway guys, nisiwachoshe na mengi. Asanteni sana kwa kuwatch hii video na thank you for all ambao wana subscribe na ninawapenda sana watu wangu. In the meantime, let me say goodbye. Thank you for watching.